Atatuma majibu yake.
Haya, sasa.
Bana, inakuwaje mzee? Tuko vizuri?
Bana shwari.
Ah, God is good, yes.
Oh yeah.
Mbona una hema sana?
Speedy speedy nini?
Hiyo tunahakikisha niko tingani mapema.
Si ndio? Mimi nataka uwasalimie washikaji zako kwa sababu ni time ya hip hop inafuata.
Ehe. Okay?
Vaa headphone hizo kwanza unazoziona hapo.
Ah, ukashaanza hiyo.
Hizi hapa. Ehe. Wasalimie, wewe umeamua kuchelewa. Wasalimie washikaji zako.
Tuwakaribishe.
Ah, kia Mungu. Mbona kama sisikii biti kwenye mdundo?
Oh yeah.
Naelewa vizuri. Sisikii biti kwenye? Ah.
Yes, that's KONTAWA, ladies and gentlemen. One more time, hey. Let's go.
Yeah. Yeah.
Twende, twende, twende.
Yeah.
Aha.
Ah. Wanasema nimechelewa. Najua ni ngumu kunielewa.
Oh yeah.
Nimefika kwa mapokezi ni mengi na kifupi yani nimepokelewa. Naitwa Tawa Boy, Tawa mtu mbaya,
Yes. Where?
Aha.
Tawa mtu fulani anaonekana kama fire. Yani kifupi mimi naunguza kila kaya. Mtoto fulani utasema mtoto wa Jakaya.
Oya.
Yeah, yeah.
Niko wapi pembeni lichi msafi.
Oya.
Aha.
Hapa ni wapi?
Aha.
Kumbe niko EEA EastAfricaRadio.
Radio.
Yo, pembeni namwona Gilibert, producer wangu anapiga ma beat head.
Yes.
Yeah.
Sijui unanipata au sijui unanijua na Flow zinakataa,
Oh yeah.
Yes, sir.
alafu kuna muda na wawasha ile balaa, so kuna muda natembea na masaa, alafu kuna muda nawakilisha kitaa.
Mm. Mm.
Come on.
Nite Che Guevara, mbisha, alafu mchizi niko imara,
Yes, sir. Where?
Mm-hmm.
yani natanguliza huu msafara, yani sinaga hata papara. Slow slow, si kwa spidi, yani mchaluko kama PDD. Wanaonijua na nitagaidi, wa moto fulani leo ukinigusa wa baridi.
Yeah. Oh, baridi.
Leo nikinukishe, mnanipa biti mnataka tu minitishe.
Uh-huh.
Nataka nukiamshe. Easy.
Yo, that's KONTAWA, Tawa Boy yuko humu ndani, mshikaji wetu amefika hapa.
Oh yeah.
Wanangu wa hip hop, najua mmeenjoy kwa kile ambacho kinafanyika. Ni utaratibu wetu Planet Bongo kukupa kile chakula cha kiburudani.
Ah, kabisa.
Nishakwambia hakuna kiduniani, kitaifa, kiafrika Afrika chakula ambacho unaweza kwa kikula kwa muda wa masaa 3. Ni Planet Bongo tu pekee ambayo inakupa chakula cha burudani cha masaa 3 katika zile siku 5 za Jumatatu hadi Ijumaa. Sisi tunakuwa tunakuburudisha.
Mm.
Saa hii kucheck time yako saa 8 dakika 54 kupitia 0683 80 29 66. Niandikie mshikaji wangu mpenda kufahamu kipi kutoka kwa KONTAWA. KONTAWA yuko humu ndani, ana goma lake jipya, aenda kama Che Guevara, achana Dunga Mawe, kuna nane.
Oh yeah.
Mzee wangu unawapa title sana watu za majina.
Tumekuja
Sawa sawa.
Champion, Dunga Mawe kaenda mjini. Che Guevara atakuwaje huyo?
Chegu mtu hatari. By the way Chegu, mimi mwenyewe ndo Chegu.
Oh.
Ndio siku hizo wananiita Chegu kama hujanijua.
Mm.
Hata nikifua dafu nahakikisha nakamua.
Oa, mimi nataka tuanzie tupige story kuhusiana na the way ambavyo unaonekana una skills kubwa sana when it comes to rhymes na vitu kama hizo.
Yeah.
Na zimetokea ngoma nyingi sana ambazo kimashairi mtu akisikia ngoma KONTAWA hayuko katika ngoma, lakini imagination inamwambia kwamba mbona kama kaandika KONTAWA hii ngoma. Nilikuwa nasikiliza ngoma ya na Change Vibe, na Change Vibe ya Chino Wanaman.
Sawa sawa.
Ile ngoma verse ya kwanza ukisikiliza comment nyingi watu wanadai ile ngoma ni kama mistari ya KONTAWA vile.
Sawa sawa. Alafu mimi sijahusika hata kwa kitu kimoja na wala sikuwepo studio wala sijawahi kusikia, yani kwa hiyo nimekuja kusikia mimi nilikuwa kama
Is that ulihusika?
Mm.
shabiki kusikia muziki umetoka na ni moja ya ngoma ambayo naipenda sana.
Hujakutana na comment za watu wakisema pia inawezekana ukawa umehusika katika hiyo ngoma?
Mtu wa kwanza alikuwa ni mstylish wangu anaitwa Shaka. Aliniambia, "Ai, nyimbo hii watu wanasema kama vile nini."
Mm.
Nikamwambia lakini kikubwa ni muziki mzuri. Nafikiri kwa sababu ni wimbo ambao unaongelea uhalisia wa maisha ya mtaani kwamba I'm from there, now I'm here.
Mm. Mm.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo hiyo ndio inafanya labda watu wakahisi, kwa sababu mimi pia ngoma zangu nyingi zinaonyesha hizo transformation za mtu kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, mapambano ya hapa na pale, kuanguka na kuinuka.
Mm. Mm. Oh yeah. Mm. Mm.
So nafikiri hiyo ndio inaweza kuwa ni sababu, lakini ni wimbo ambao ni mkali sana na
Si ndio?
Mm.
binafsi sikuwahi kuwa nimeshiriki kufanya kitu chochote.
Si ndio?
Yeah.
Mm-hmm.
Tumesikiliza hapa Mimi Nachekaga, moja ya freestyle kali sana. By the way, mimi nilianza kuisikia before haijatokaga na nilikuwa nakupush sana utoe ile goma ukawa unakataaga.
Yeah.
Sijui kwa nini, unajua wewe na mipango yako.
Mm-hmm.
Nilipokuja kutoka imekuwa ni noma sana. Watu wakisikiliza na tumelisikia hapa.
Yeah. Yeah.
Mwishoni akasema akija kutokea rapper mkali kuliko wewe, unaweza ukatembea wa utupu kutoka Ilala hadi Posta.
Aliposta.
Uwezekano wewe kutembea hadi sasa upo?
Uwezekano huo haupo. Haupo. Haupo kwa sababu moja hapo. Mimi ninavyofanya vyote ninavyofanya mimi hapa. Kuna mtu mwingine anafanya? Hebu kuangalia naye anafanya vitu ninavyofanya mimi.
Si ndo kama hivyo tushakubaliana kwamba magoma yanaotoka watu wanasema mbona kama Tawa si ndo wanafanya.
Yanafananishwa.
Ushanielewa vizuri eh? Yani kwa mfano hilo goma ambalo unaliongelea aina ya ngoma hiyo. Lakini mimi na pia kuna mimi nachekaga tu, huwezi kuifanisha na hiyo ngoma.
For sure.
Sio vizuri. Kwa hiyo Tawa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ni package ambayo ina vitu vingi. Kwa hiyo hadi kuna muda mwenyewe mimi kuna muda nachanganyikiwa.
Okay.
Unaona vizuri eh? Wewe na mawe mengi ndani ya style tofauti tofauti, test tofauti tofauti, mpaka mwenyewe kuna muda sana najiuliza sasa nipeleke hili, nipeleke hili. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa sababu kuna muda ukipinduka mimi na masengeli nimetoa. Sio vizuri. Unaweza kuimagine kama naweza kaimba sengeli? Ngumu, lakini sengeli langu ukilisikia noma.
Noma.
Mwalimu ulijui mwalimu. Balaa. Lakini ukija hiyo mimi nachikaga tu ni mwana mwingine kabisa, yani mwana ameamua kuchana anafunga baadhi, yani punch after punch. Hata kama uniwekee katika marapa ambao unachana tukiweka hapo yule bado inaonekana pia noma. Ukija kwenye madudu kama ma champion, madunga mawe ni testi nyingine ambayo ukisikiliza na yenyewe pia ni unyama kabisa. Kwa hiyo ni package fulani ambayo kwa namna moja ama nyingine noma.
Si ndio?
So ni rappers gani ambao Kontawa akiwa unaandika unasema hapa kuna watu fulani ambao nawawaza kwamba nataka niandike kuwashinda wao, kwa maana ya kwamba lazima ujiwekee challenge kwenye kichwa chako. Ni watu gani ambao wanakupa challenge zaidi kwenye muziki wa rap?
Bongo.
Ah.
Mimi napenda tu muziki tofauti tofauti ya watu tofauti tofauti, lakini mara nyingi mimi nikiandaa muziki wangu huwaga na mara nyingi nasikiliza feelings zangu zinaniambia kitu gani. Ndio hiyo ndio sababu ya kuu ya kufanya nitengeneze muziki. So kuna muda nikihisi hapo nahitaji kumwimbia mtoto wa kike, nafikiria situation yangu, je, sasa hivi nikimwimbia mtoto wa kike huyo pengine huyo ambaye nipo naye nikimwimbia, je, natakiwa inakuwaje? Au ni hapa nataka nitengeneze nyimbo pengine nimeumizwa, hapa nataka nitengeneze pengine maisha, nafikiria vitu vangu ambavyo nimeishi. So sijawahi kuwa nafikiria labda kuna nani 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 nani. Unaona vizuri?
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwenye aina ya uandishi ambao Kontawa anakuwa nao ni aina fulani ya muziki uandishi wa tofauti sana. Kitu ambacho kinapelekea kuna wale wanangu wazee wa misingi wanasema oh, akimsikiliza bwana Kontawa kama atumweki huku kwenye upande wao, wazee wa misingi namaanisha.
Yeah. Yeah.
So kwa mtu ambaye anataka kumfahamu Kontawa kwenye aina ya uandishi ambao anatumia, unaweza kumsaidia kwamba ni aina gani ya muziki ambao Kontawa anaofanya?
Mimi bwana, mimi ni mwanamuziki, mimi mwenyewe sijielewi. Niambie tu kweli. Mimi ninachokijua hapa bwana, Mungu hii ndio kipaji alichonipa. Kwa hiyo mimi nafanya ambavyo, yani mimi sijawahi kujilimit kwenye ambacho ninacho. Nilipojaribu kuchana nikaona nimeweza kuchana, nikatengeneza kitu watu wakakipenda, nimedeliver. Nilipojaribu kutengeneza melody, nimeona watu wanapenda na deliver. Kwa hiyo sijawahi kulimit kwamba eti mimi pengine kwa sababu muziki sio dini useme kwamba yani kuna vitu ukivifanya eti unaenda kuchomwa.
Okay.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho naona kabisa mbona mimi Mungu kaniambia wewe unaweza ukapiga tu I'm the winner, I'm the champion Africa wa noma. Nachapa. Unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Mitaa inakukubali sana kwa vile ambavyo unavifanya.
So
Hata mara kadhaa nikishuhudia ngoma zako unavyoziandika, yani huachi kuandika mistari ambayo hata iwe kwenye nini lazima uhusishe masela, uhusishe wana, uhusishe washikaji ambao lifestyle yao iko chini kidogo, wale kipato chao kama cha chini cha kati, ndo wana ambao unacheza nao wao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unahisi unahitaji huruma sana za wale washikaji wa vile wakiappreciate kwa kuona kwamba Kontawa anatusemea sisi ukiwa unapata fedha, au furaha ya wale washikaji ambao unakuwa unawa mention, unawadedicatea hizo mistari kwenye ngoma zako, zinakuwa unahitaji nini kutoka kwao zaidi?
Mimi kwa sababu naamini mashabiki wao ni wako real. Mashabiki ambao mimi nawaambia wako real. Wao ukiwaimbia wao ukikupenda kwenye show watakuja wengi. Ndio wanajaga kwenye mashow wanafanyaga, ndio wao, ndio maana mimi napenda kuwaimbia. Lakini kitu kingine ni kwa sababu mimi nachukia sana umaskini.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi napambana sana hata kupitia baadhi ya nyimbo zangu kutengeneza message za watu ambao unajua kuna muda kuna ukipambana pambana kuna level ukifika kuna mtu mwingine anashindwa anatamani awe kama wewe au aione level yako wewe, lakini anahisi kama pengine labda wewe kuna lift ulipewa. Lakini ukimuonyesha kwamba wewe mimi mwenyewe nilikuwa ni boya afu boya nikaelea kwenye maji mwisho siku nikazama, yani nikaja nikajipata, unaelewa vizuri.
Nikajipata.
Kwa hiyo maana yake na yeye kule akikaa mbona niga alikaza.
Si ndio?
So hiyo ndo ambayo mimi naitamani. Kwa hiyo na imani kama nisipopata watu 150 lazima kuna watu utawapata ambao watapata motivation ya kutaka kukiwasha.
Si ndio?
Yeah.
Bana, tuko na Kontawa, check time yako sasa hivi ni saa 9 na dakika 1, ni time ya ngumu nyeusi professional DJ Deo yuko huko ndani. Tawa Boy yuko huko ndani. Tuna full love kweli kabisa kabisa. Na Tembo na Chui katikati walikuvuruga.
Mwamba kaamua kuchoma mbuga.
Me I fall in
We.
Ah, noma.
love again, yeah.
By the way, I like that kwa Ujue sikutegemeaga kuona kama unaweza ukapita na hiyo. Umeona hiyo? Nimefall in love. Mambo akina J Melody hayo, unajua zile.
Yeah, melody fulani hivi, yeah.
Ulijipata pata au unapiga kote?
High pitch nini?
Unajua sasa ndio hivyo, Mungu tu mwenyewe akishaamua bwana wewe bwana likudondokee ndio limendondokea. Kwa hiyo
Hebu ichape tena hiyo. Ipige tena hapa.
Au lile lilikuwa la studio one take.
inaweza isije yani.
Tumezima vyote. Ichape. Ichape kwanza.
Inaweza sipatikane.
Nimefall in love again.
Sijui miafoni inaweza sipatikane tena. Yaani imetokea bahati mbaya.
Aipige.
Me I fall in love again. Me I fall in love.
Niambie kuhusiana na wakati ambapo watu walikuwa wanasema kwamba wewe ni ngumu hutamiliki fedha, na ukawa unauliza shikaji zako kwamba kati yako wewe na serikali sasa hivi nani
Nani anayemiliki?
Miliki fedha.
anamiliki fedha, kwa sababu kesi ulikuwa unayo tayari.
Na ukijichanganya una kesi.
Na ukijichanganya noma sana hiyo hapo.
Una kesi. Oh yeah.
Sasa by the way ni mmoja wimbo mmoja mkali sana na mzuri, na upenda sana wimbo. Yeah, wimbo mmoja mzuri sana.
Ilikuwa ni dedication kwa fedha kesi.
Ano nilikuwa nimeambia fedha.
Fedha gani?
Pesa hii tunayomiliki.
Sasa si fedha?
Tembo na chui walikuchanganya vipi hadi ukachoma msitu kwenye mambo ya hela?
Tembo shingapi na tembo?
Sijui.
Tembo si hujui tembo? 10,000 umjui tembo vizuri?
Aha.
Kuna kipindi hapo yani haeleweki, yani nikaona hii inakuaje, mbona sasa yani hata tembo hapatikani? Nikatia nikakiwasha.
Wapi?
Unajua kwenye kukiwasha unajitusu kwenye maeneo tofauti tofauti ukamate hela lazima.
Asa hela ukajaja ikafika hatua ya kufall in love again vipi sasa?
Sema mwana ajifanya mtu fulani.
Kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira unakumbuka kwamba
Kwa sababu kama ilikuwa inazungumziwa hela. Nime fall in love again.
Alafu
I'm falling in love with money.
fedha
Kuna neno again hapo kwamba uliwahi kufall in love back in the days. Kwamba wewe
Yaani nilikuwa nazo zikaondoka ni zimerudi tena.
Alafu fedha yake kumbuka imetoka Big Brother.
sijui unaelewa. Ushawahi kushiriki Big Brother mashindano? Maana mimi kumbukumbu zangu zinaniambia tu kina Boke, kina nani ndo walikuwaga huko.
Nilikuwa nimesemaje mstari?
Fedha yako ulisema. Ile fedha ilikuwa imetoka wapi kule Big Brother?
Micheli yani naangalia Micheli hapo.
Aha.
Ndio. By the way ilikuwa ni wimbo fulani. Unajua by that time tulikuwa tuna mimi na nani na
One and only.
Unavyoanza kwenye hii ngoma, anavyoanza anasema mdomo koma, mdomo nyamaza.
Sawa bana. Kwamba kinachoenda kuzungumziwa ni cha moyoni.
Ehe, sijui unaelewa.
Aha.
Hapo mwanzo nakuona nilikuona wapi? Kwenye Big Brother.
Aha.
Hapo kati sijui tembo na chui wakanivuruga.
Mwisho wa siku tukachoma mbuga.
At that time pia ulikuwa upo close sana na Feza Kessy.
Ya hiyo sasa ngoja sasa niweke katikati kwenye box vizuri. By the way hiyo situation ni kwamba hicho kipindi tulikuwa tumeachia wimbo. So tulikuwa tunaachia wimbo tuna promote na jamii ilikuwa ikahisi kama sisi tuna mahusiano yani. Wakati kumbe mimi ni dada yangu ambaye tunaheshimiana tu vizuri. So kipindi hicho ambacho mambo yao yanaendelea, sasa unajua jamii inachotaka. Kwa hiyo na sisi tuna kwa inachotaka.
Nakupatia.
Kwa hiyo mimi kaka zangu studio ni kuna mwanangu Gili, nikamwambia kuna kitu nakifikiria, nenda nikaimbia hela kwa namna fulani hivi. Alafu ikawa noma yani.
Kwa hiyo inawezekana kwamba hata sasa hivi unavyoonekana mitandaoni kwamba wewe na Zcute mpo kwenye mahusiano, ikawa ni kwa sababu mashabiki tu wanataka na hamna mahusiano.
Bila chikaga tu.
Sawa bana.
Okay. Na ili hapo limekuja hilo. Kwenye ile hapo sasa nalichapa hilo hapana, hilo reality kabisa. Uhusiano yapo. Na hilo linakuwa tofauti kidogo.
Sawa, kuna
Hilo Zcute kabisa ni familia, mpenzi wako, mama watoto.
Mpenzi wangu. Hapo vipi?
Mbona unaenda hivi yani unanichanganya?
Yaani wenyewe nakwambia nagongea nyundo.
Washikaji zako ndo wanakusikiliza sasa hivi. Mashabiki zako ndo wanasahau, wanatakiwa wafahamu sasa hivi kwamba Zcute wifi yao, Zcute shemeji yao.
Actually tupo pamoja.
Okay, sawa, tukizungumzia pale kwenye fedha bana, mimi sijaridhika kabisa. Nakumbuka kuna ile post yako ushawahi kupost ukaandika siku hizi unaishi na fedha kama benki. Sitaki kudeal napo huku. Nataka nizungumzie ule ukaribu wako ambao ulikuwa nao Feza Kessy, kwa namna ambayo uko nayo fan base yake na kile ambacho mlikitafuta nyie mkakipata kwa upande wenu.
Yeah.
Kwenye baadhi ya interview zako umekuwa ukimsifia sana Feza Kessy kwamba ni mtu ambaye ukikaa naye karibu kuna vitu vingi sana umejifunza.
Yeah, sana sana.
Nataka nifahamu kwenye upande positive.
Ni vitu gani ambavyo unasema kweli hapa ilikuwa unyama ni mwingi kutoka kwa Feza?
Vitu viko vingi. Sielewa nikisema vitu viko vingi. Siwezi viongelea hivi, sometimes unaweza ukajiacha au kuongea maneno mengi unaona unaongea vitu vingi, lakini mimi binafsi sikuwahi kujuta.
Okay.
Wala sijawahi, kwa sababu ni moja ya rafiki bora na rafiki mzuri. Hilo ndo ambalo naweza nikalisema. Lakini nikisema naweza kuorodhesha vitu hapo, yani ndio simalizi sasa.
Okay.
Vitu vinakuwa vingi ambavyo unaona kwa upande wangu vina faida, ambavyo unaona hivi vina maana.
Okay. Noma sana bwana. Hivi una
Kumekuwa kuna watu wengi sana ambao wanaamini kwamba kuna maanguko ya wasanii. Kuna baadhi ya watu walishaamini kwamba Kontawa baada ya kuachia Champion inaweza kuwa ndo anguko lake dogo, hawezi ku maintain ili bwana kama lile tena achie tena, haiwezi kutokea tena. Ukafanya hivyo ukapiga dunga mawe na vitu vika happen kinyamwezi kabisa. Again umekuja umeachia mangoma yako kadhaa hapa, yanaenda yanaenda yanaenda. Unaiona nafasi yako sehemu gani kwa sasa hivi? Kwa sababu kipimo kikubwa cha mashabiki wengi wanaamini kwamba the way ambavyo Kontawa unakuwa unaapia kwenye sehemu mbalimbali, unakula deals na vitu kama hivyo, ndo wanaamini kwamba pia Kontawa kafanikiwa.
Yeah.
Kipimo chako cha shabiki yako kujua kwamba Kontawa sasa hivi muziki umemlipa, inabidi aangalie nini?
Najua angalia vitu ambavyo mimi nilikuwa zamani sina, sasa hivi ninavyo.
Kama
Hiyo cha kwanza. Unaelewa vizuri?
Yeah.
Kabla kipindi hiko unaweza kusema mimi sio kitu kizuri kuongeongea vitu, mimi siwezi kuongeongea vitu vyangu. Lakini tu hata leo pengine mimi na vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sina. Watu wangu wa karibu, one of my afu ya hiyo iko moja.
ongelea tu hata ile nyumba ambayo Kinoge alipost pia ongelea fresh.
Unaelewa vizuri? Lakini harakati za utafutaji, unajua kwenye utafutaji, kwenye kuchakalika na kupiga hatua za hapa na pale.
Zipo ngapi?
So viriski hizi vinavyoongezeka, vitu ambavyo tulikuwa hatuna vimekuja kwenye mikono yetu. So kwa shabiki ambaye alikuwa anaona kabisa jamaa alikotoka huku na huku na huku, anaona kabisa jamaa anapiga hatua. Mimi binafsi sasa nikasema bado sijafika pale ambapo mimi napatamani au napataka, kwa sababu nikisema eti nione hapa nilipokuwepo, kwa sababu eti naweza kuwa pengine namiliki 1 2 3 au 4 5, eti kwamba ndo sawa, basi nitakuwa kidogo, yani uelewa wangu wa upambanaji utakuwa ni mdogo.
Si ndio?
Ila alhamdulillah kwa hapa pia ambapo tupo, kwa sababu tulikuwa tukiwaona wenzetu hapo hapo tulikuwa tunaona kama vile wamejipata.
Yeah.
Yeah.
Safi, umekuwa na spirit ya kuendelea?
Natamani tuongee kitu kimoja hapo hapo kwenye hicho ambacho ulikuwa unakiongelea kwenye mafanikio. Nimeona zile movement zako za Kinoge kusema kwamba umemnunulia gari before hujamiliki gari yako.
Yeah.
Again na wewe umekuja umemiliki gari ya kwako. Unazo mbili eh?
Bado mimi na gari moja tu.
Gari moja. Kwa hiyo umemnunulia meneja gari na wewe una gari moja. Again meneja yako pia alipost ya kusema kwamba aliposti nyumba na kusema kwamba kuna zawadi ambayo ulimpa mwezi wa kwanza, hiyo hajataka kuiposti ila ameposti tu hii ya nyumba ambayo hiyo ya kwanza ilikuwa ni kubwa kuliko hii ya nyumba. You can imagine kwamba hiyo zawadi itakuwa ni ya aina gani ambayo ni kubwa kuliko zawadi ya nyumba. Hizo hela mnazipatia wapi?
Zunguka zaidi.
Kwenye huu muziki ambao wanasema hip hop hailipi au hizo fedha Kontawa unazipata kupitia vitu gani ambavyo vinafanya unakuwa unaishi maisha hayo ambayo huenda kuna baadhi ya watu wameanza way back kabisa hawajavipata hivyo?
Sasa issue inakuja moja hapa ya kwanza. Akili mtu wangu. Yaani inategemea, mimi naweza nikapata kidogo lakini mahesabu yangu yakiwa makubwa naweza nikakifanya kikawa kikubwa. Unaelewa vizuri? Ndio maana nikasema mimi ukikaa kwenye box langu hasira zangu sio hizi ambazo kwa hizi ambacho mimi ninacho. Mimi nikupa kitu kimoja. Hao kina Gili mimi nakaa nao. Lakini kuna siku naweza nikaa hata nimekaa ndani huyu Fizo walote anajua. Naweza nikaa na milioni 10 na hamna mtu anajua mimi na milioni 10. Na hakuna reaction hata ya misosi pale nyumbani kwamba kama kimehappen kwamba leo brother ana hela. Wao wenyewe waulize kama kuna siku kula mitungi kinoma noma kwamba brother leo anabuna. Iwe 10 iwe 20, yani itakaa angalia hiyo. Unajua hapa sikiani sasa wanangu. Hebu moja mbili. Kwa hiyo mahesabu yangu yale ndio wanafanya sometimes langu na kwenda kufanya vitu vangu ambavyo nahisi ni vya msingi, ambavyo yani inapambana na majukumu ili vitu viweze kwenda. So nafikiri yani siongee mengi,
Si ndio?
Sawa.
akili tu kichwani.
Umekuwa na love.
Kwa hiyo ambao hawajafanikiwa hawana akili, ambao wanahangaika hangaika kidogo.
No.
Au unazungumzia kwenye kujua fedha yako unaipeleka wapi?
Yani actually yani unajua kila mtu ana namna yake ya matumizi. Lakini pia kuna kila mtu ana namna yake ambayo Mwenyezi Mungu riziki yake ameipanga ije. Mimi naweza nikaa pengine nimetoka juzi, lakini mfumo wangu wa riziki ukawa tofauti.
Sure.
Ushaelewa vizuri? Hatuwezi kufanana riziki. Lakini pia kuna mwingine anaweza akawa anapata zaidi yangu mimi, lakini asifanye ambavyo pengine mimi nimeweza kuvifanya au kujaribu kuvifanya hata kama ni vidogo. Kwa sababu kuna vitu ambavyo pengine nimevifanya Ni vidogo. Actually kwa watu wengine ni vidogo, lakini nimejaribu kuvifanya kwa sababu nilikuwa sina. Lakini kuna mtu mwingine akiona hivyo vitu anaweza akasema, ah, mimi siwezi kufanya kitu fulani bwana. Sio vizuri.
Si ndio?
Lakini kwenye jamii kuna namna nyingine moja ama nyingine, kuna baadhi ya wananchi hicho kitu ambacho wewe ukifanya anaona noma kabisa.
Mm.
So naelewa vizuri.
Yeah.
So mimi kwa upande wangu unaona mimi mipango yangu tu imekuwa mingi kiasi kwamba naweza kumudu, nikaeka hiki, nikafanya kile, nikafanya kile, nikafanya kile.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Bwana, mwaka jana 2023 uliweza kumsupport moja kati ya vijana ama vipaji vidogo kabisa, Founder TZ, unakumbuka eh?
Yeah.
Na ni miongoni mwa madogo ambao waliweza kufanya wimbo wako wa Champion na ukashare pale ukaandika bana another champion boy.
Yeah.
Moja kati ya ndoto ambayo ilionekana ama viashiria ni kwamba ulikuwa na ndoto ya kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini baadaye ikatangazwa kwamba moja kati ya mameneja wa WCB, namzungumzia Babu Tale, aliweza kuibuka na kuonyesha kwamba kwa nia ya kumsaidia, lakini mpaka sasa hivi tunavyoona hali fulani imekaa kama dogo amempotezea kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, sure. Yeah.
Sitaki kujua ndani aliyoendelea zaidi, lakini nataka kufahamu kwa hisia ama feeling ambayo wewe ulikuwa unataka kumsaidia yule bwana mdogo ili kukata kiasi gani?
Ah, actually haikunikata.
Mm.
Ya mimi nilichokwanza nilifurahi.
Mm.
Unajua mimi napambana bado na majukumu mengi ya kumudu. Mimi mwenyewe tu, mimi tu yani familia yangu na nini, yani bado kuna vitu vingi havijakaa stable.
Mm.
Ushaelewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo hata nikitaka kusaidia kitu kipya kitaka kuja kwenye mzunguko wangu, lazima manake nijue kabisa kwenye majukumu yangu nimeongeza jukumu lingine.
Mm. Okay.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Kwa maana kwamba ilivyotokea hiyo situation nikaona nitamani kweli kufanya kitu moja mbili tatu, lakini dogo ameenda kwenye mikono salama zaidi.
Mm. Mm.
Ushaelewa vizuri? Kwa sababu Mheshimiwa Tale ni kila yani kuhusu industry humwambii kitu chochote, anaelewa kila kitu.
Yeah. Yes. Mm.
Kwa hiyo anajua kabisa huyu kijana anamsaidiaje.
Mm.
Na actually mimi nilisikia sikia tu kwamba pengine amepelekwa shule, yani nilifurahi moja kwa moja.
Mm. Okay.
Na yule dogo ni ana kipaji na ataenda sana
Mm.
Si ndio?
time yake ikifika. So nafikiri
Na mwanamke au vipi bwana?
Ah, kabisa.
Hii ni ngoma ya Kontawa ambayo alifanya na G Warawara, G Wara mchizi nako tuchizi.
Tower. Mm.
Bwana, katika ngoma ambayo imebidi tuisikilize mara mbili mbili ni hii ngoma Kontawa. Hivi ulikuwa unamaanisha nini kuiimba hii ngoma? The time ambayo una rekodi hii ngoma Tawa Boy, kwenye akili yako, mind yako ilikuwa inawaza kitu gani kuhusu mwanamke?
Kwa kipindi hicho hapo ilikuwa napenda sana utani cha kwanza.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nipo studio na producer wangu Jacob Beat. Ibra Jacob. Tumekaa nikamwambia sasa hapa kaka hapa. Nataka tutengeneze muziki huu na mabendi mabendi, lakini nitakachokiimba kitakuwa kina mdiscuss mwanamke, kwa sababu mwanamke ni afu by the time nilikuwa nasoma sana vitabu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna moja ya novel nilikuwa nimepitiaga pitiaga ikawa namuelezea sana mwanamke kwenye vitu tofauti tofauti yani. Kwa akili yangu naambia basi mwanamke kiumbe ajabu sana.
Mm.
Lakini kwenye uhalisia wa kitaifa tunapoishi, mwanamke anaonekana kama ni kiumbe dhaifu.
Mm.
Afu sisi maniga tunaonekana kama noma sana.
Si ndio?
Mm.
Lakini nikivuta picha, nikivuta picha, nikivuta haya, nikivuta kiti nikakaa naona mwanamke noma.
Mm.
Si ndio?
Sasa vizuri.
Mm.
Sisi hapa wenzako tunao mchongo wa mwanamke kinara au vipi?
Sawa sawa.
Mwanamke EA kinara ambao ndo tunafanya mara ya tatu sasa hivi na msimu wa tatu.
Yes, kwa msimu wa tatu. Mm.
Una chochote ambacho unaweza kufanya kwenye hii ngoma? Hatuwezi kupata chochote kweli kakaangu, verse moja tu kuhusiana na mwanamke kinara.
Mm.
Actually kwa sababu mimi binafsi sio Mungu, mimi napenda sana wanawake.
Mm.
Siwezi kukosa kitu cha kufanya huko. Kwa hiyo naomba mnipe, mnanipa leo, mnanipa siku mbili, mnanipa siku tatu. Kwani inafanyika lini mwanamke kinara?
Hata leo fresh tarehe
Mchongo unafanyika tarehe
Basi mimi nafikiri
23 pale Hyatt
23
mimi watu wategemee kupata verse kali la
Regency.
au vipi?
Mm.
nilio.
Kwa tukupe siku ngapi live hapa hapa turekodi ili tunapokuja na kesi tuone Kontawa aliamua kuwakataa wanawake wote.
Tunaimaliza vipi? Mm.
Leo tarehe 28.
Na kiukweli hilo siwezi kukubali litokee jambo kama hilo.
Si ndio?
Napingana nalo kabisa.
Jumamosi basi.
Jumamosi mzigo basi haina shida, limeisha hilo.
Jumamosi goma leo tayari, Jumatatu tunaruka nalo sayarini hapa. Au vipi bwana?
Itakuwa unyama sana.
Basi good for the game. Maelekezo ya mwanamke kinara yanaendaje mtu wangu?
Unyama sana. Haya bana, noma sana. Tukufahamisha kwamba unasikiliza sasa hivi Planet Bongo, tuko na taa kama kaa. Mchongo wetu haujaisha. So East Africa TV pamoja na EastAfricaRadio na kuletea EATV Kinara 2024, na hii ni tamasha lenye kubwa lenye lengo la kumuinua mwanamke kiuchumi na kumpa nyenzo mbalimbali za kukabiliana na kasi ya maisha ya sasa. Kwa mara ya tatu EATV Kinara Inadhihirisha kwamba wanawake wana uthubutu kwenye kila jambo na wanafanya kwa umakini mkubwa sana. Wanawake wote wapambanaji wanakutana tarehe 23 pale Hyatt Regency the Kilimanjaro kuanzia saa 6 mchana, wakiwa wamependeza na tayari kuinuana kiuchumi. Kutakuwa na mafundisho mbalimbali ya ujasiriamali, uongozi, kazi na hata afya ya akili, bila kusahau burudani ya kutosha ambapo tunazungumzia issue kama za kina taa hizi, au sio bana? So njoo ungane na wanawake wenzako ili uinuane kiuchumi na kazi iendelee. Ticket ni shilingi 100,000 ambayo utapata chakula pamoja na vinywaji. Tiketi zinapatikana ofisi za EATV Mikocheni, Jessica Beauty Zone Magomeni pamoja na Tiffany Stores Sinza pale. So kama wewe ni mjasiriamali, muda wako ndo huu sasa wa kutangaza na EATV Kinara. Unasubiri nini? Piga simu yako sasa kupitia 0758 617 201 kwa maelezo zaidi. Lakini pia nikukumbushe kwa ambao hujasikiliza namba vizuri ni 0758 617 201.
Au vipi bwana?
Oh yeah.
Bana taa bado tuko naye. Mzee wangu, jambo lako jipya linaenda kama Che Guevara.
Chegu kama Chegu, Che Guevara.
Ilikujaje hiyo?
Hii nafikiri hii ilikujaje hii? Hii ilikuja leo ulikuwepo.
Mimi kaka.
Ilivyokuja.
Mimi?
Hiyo swala kuniuliza kwa ilikuja.
Hey,
Unajua kuna vitu vingine tuna maswali mengine tunaulizana ujue.
kuna maswali mengine na majibu kabisa eh?
Yana majibu. Yaani by the way wapenzi wasikilizaji,
So ilikuwaje? Mm.
tuko hapa.
Mm.
Ili jambo lilivyokuja na Bwana Licha alikuwepo, aliona lilivyokuja.
Mm.
By the way tulikuwa wote maskani.
For sure, for sure.
Mm.
Kipindi hiko nilikuwa nakaa Goba. Sasa tulikuwa tumekaa maskani, tulikuwa nafikiri ili sasa anapiga piga mabiti pale, tukapata hiyo feeling ya Che Guevara.
Mm.
Sure.
Mm.
Na tulipata sijui chorus bila verse kama sikosei.
Verse ilipata kama maneno mawili hivi.
Mm.
Kama maneno mawili hivi tukapiga maneno mawili chapo kuna bwana tukulimaliza si ndio? Lakini ndio ikawa kama ilifungua pale siku hizo wananiita Che kama sikosei.
Mm.
So ilikuwa hivyo. So ile ikaenda, baadaye tukaona kuna siku nilikuwa na nenga katika play mangoma akalisikia akasema hii ngoma kali hii penda basi kwa basi kama tufanye.
Mm. Mm. Mm.
Ukisema bwana, kwa mwisho siku aka pull up tu akaandaa verse akaja akaingiza. Hatimaye tumekaa nayo nyumba imekaa sina mwaka si mwaka mmoja na nusu na sasa naenda.
Mm.
Leo hii hatimaye imetoka.
Okay, umesema wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnasoma sana vitabu, novels na issue kama hizo.
Sio sana.
Okay.
Yani sio ukainote sana hiyo. Sio sana.
Tunakatana mapema, lakini unagusa vitabu, unasoma, unafuatilia.
Yani kwa namna fulani hivi.
Ina mchango gani kwenye aina ya uandishi ambao unakuwa unafanya pia?
Actually mimi sijui kama inanisaidia kwenye uandishi, lakini mimi naona tu ina, unajua vitabu ni kama kuangalia movie.
Aha. Mm.
Kuna muda tu unaongeza vitu ambavyo sema uzuri wa vitabu ni kwamba yani sijui kwenye kusoma sijui kuna kitu gani sijui kinakuaga yani, lakini naona kama yani kama ukikuta kuna madini yapo kwenye eneo la kusoma, hilo dini linaingia vizuri zaidi kwenye kichwa kuliko ukiwa unaliangalia kwenye kitu hivi.
Mm. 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 Mm.
Yani hisi ukiangalia movie unaangalia kama burudani, alafu ukisoma kama vile
Mm.
unasoma kama elimu, hata kama unasoma kitu cha burudani.
Okay.
Si ndio?
Hivyo. Kwa hiyo unaona kuna baadhi ya madini ambayo pengine unakutana nayo ambayo kwenye pita pita kwenye vitabu yanakaaga vizuri sana kwenye ubongo, kwa hiyo yanakufanya akili inakuwa ina vitu vingi.
Mm.
Che Guevara ushawahi kumsoma?
Che Guevara sijamsoma, ila nilipata tu kumpitia pitia kwenye baadhi ya hizo documentary zake na manini nini hivi. Ila
Wewe ulivyosema kwamba siku hizo unaniita Chegwe kama unanijua.
kama hujanijua.
Ulikuwa unachukua kitu gani kutoka kwa Che Guevara?
Cha kwanza kabisa yani kama unavyoongea mwanzo ni ule umtaa. Hivi namjua Che ni kama muasisi ambaye yani hamna msela ambaye amjui Che, yani ukimuonyesha hata kofia ile ya Chegu tu akwambia huyu na huyu unamjua, huyu askari huyu
Mm. Mm. Yeah.
Familia.
hii familia yani unajua zile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni moja ya miamba yani ambayo dunia inatambua.
Mm.
By the way mimi nikwambia mimi niko hivi.
Mhm.
Mimi na hata ukija kwangu utakuta kuna picha za ma icon ambao yani hiyo icon inategemea amefanya shughuli gani.
Mm.
Kama alikuwa jambazi, kama alikuwa sijui ni mwimbaji mzuri, alikuwa mtu wa injili, lakini kama alipitaga duniani alafu akaweza kuifanya dunia ikashangaa kuhusu yeye, mimi huyo namuonaga mwamba yani.
Mm. Mm.
Si ndio?
Kwa sababu unabidi uwe na akili nyingi sana kufanya dunia, kuifanya dunia ione sasa wewe.
Mm. Sawa, haikukupa shida yoyote wakati unaachia ngoma yako hii pamoja na Billnass, kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko ya wasanii wengi kutoa kazi kwa wakati mmoja ambao zinahusisha wote na kwenye promotion inakuwa shida.
Si ndio? Bana,
So Billnass ana ngoma na MBOSSO, lakini pia wewe umeachia naye, au kupata changamoto yoyote kufikiria kwamba kwenye promotion inakuwaje?
Actually mimi binafsi labda niseme tu hapa 1 2 3.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sijawahi kutegemea promotion ya collaboration.
Okay.
Sijawahi na sijawahi kunungunika hata siku hii.
Mm. Mm.
Na wala yani mimi naweza nikafanya ngoma na mtu Na nikasiku siku nikamwambia tu wewe nataka hii nafikiri naachia Jumatano, afu siku naachia na nisimtumie hata nyimbo ile, yani cover kwamba atakiwa post.
Mm.
Na nakuwa niko sawa kabisa kwa sababu naamini ile ni kazi yangu na natakiwa ni push.
Mm. Mm.
So kwa hiyo situation haikuwa na tatizo kabisa, lakini Nenga ni rasta kabisa, yani jamaa katika moja ya watu ambao wamenyooka, yani yule jamaa ni noma sana,
Mm. Mm. Oh yeah. Mm.
Si ndio?
lakini pia ni genius sana.
Okay.
Kwa hiyo yani ni mtu ambaye yani hivyo hivi na hivi na hivi na unaona hivyo tuna yeye alikuwa na project yake, pengine angetaka ni pengine bwana nimetoka juzi wewe nipe time ndefu, lakini basi kwa sababu basi mpeane wiki basi baada hapo tuondoke tupush, unajua vizuri.
Mm. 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 Oh yeah.
So hivyo.
Naambiwa wakati mnatakiwa kushuti ngoma ya Champion, ulivyochapa tu remix ile na Konde, Nay wa Mitego akaanza kupiga chini msishuti kabisa ile kopo lenyewe. Nafikiri naambiwa location mlizinguana sana, taarifa zikanijia kwamba Moni Central Zone miongoni mwa watu pia ambao walipiga sana story na Nay wa Mitego. Push dogo bwana na vitu kama hizo. Ilikuwaje kwaje hiyo moment ya pale kwamba bro alivyoanza kusema kama dogo vipi vipi kama tusishuti na vitu kama hizo, brothers wakaja kukam.
Ah, blaza we, yule we blaza hawezi kufanya kitu kama hicho. Blaza kanyooka yule. Hapana, unajua kuna kitu chochote duniani story hazikosi.
Mm.
Yani wewe unaweza kuwa umekaa zako hapo mwenyewe umevaa kofia nyekundu, lakini kuna watu kwa mtano wanasema niga kavaa kofia ya blue.
So ni kitu gani ambacho kilisababisha masuala ya video na issue kama hizo zisikamilike kwenye
Zimekamilika au video haijatoka?
Nachokuzungumzia ni kwamba wakati situation iko ya moto muda ule zimetoka version ile ya Nay na kwako kulikuwa kuna ukakasi pale unatokea. Kitu gani ambacho kilisababisha pale?
Pale yani hapo come again?
Nachokimaanisha ni kwamba wakati hiyo situation inaendelea kwamba watu wanazungumza ile bwana brother kasema kwamba umekaza, umefanyaje, kulikuwa kuna delay pale katikati. Yaani ni kitu gani ambacho kilisababisha? Mm.
Pale mimi nilikuwa natafuta hela kushuti.
Ah, okay.
Nilikuwa sina hela. Unajua ni kama kwa hiyo inabidi nyimbo imetoka inafaa vizuri, tu tupate kidogo ka budget kazuri.
Mm. Mm.
Director apate aneliwi tushoot.
Mm.
Ndio hiyo niko napambania budget.
So, mm.
Lakini kwa ile situation watu kutengeneza maneno ambayo wao wanaeleza ni brother alikuwa anafanya for love.
Mm. Mm. Mm.
Yeye furaha yake ni kuona dogo anaondoka.
Okay. Mm.
Asingeweza kuona eti kwamba 1 2 3 afu anaona kabisa dogo kuna moja pengine inaweza ikamzidi kumpush afu yeye akunje.
Mm.
Si ndio?
Mhm.
Ni kitu ambacho ni kigumu.
Ilitumia gharama gani ile video?
Sikumbuki vizuri lakini sio budget ya kutisha.
Bado kuna Fizo hapa. Fizo ni aje mzee wangu? Mambo yanaenda?
Kama kaa.
Una ball sana na Tawa. Kuna Tawa Entertainment au Tawa Enterprises
Sasa
Promotion ama
au Tawa Label.
hii si familia muda mrefu hii.
eh.
Muda sana.
Si ndio?
Mm.
Anayekusikiliza hapa sasa hivi chapia ka verse kako kamoja, kumbuka ajue tunazungumza na nani.
We dada tumia filter.
Isiwe na matusi.
Fita kila siku mambo ya kujiona natural nacho ya misitu, na kama hujajichubua jichubue wa kusifu.
Eh.
So natembea mweusi weusi uachie usiku, wanaume wanapenda kukesha kukesha na vigodoro.
Usiku. Hey.
So kama hauna shepu hakikisha una kigodoro, usiache kuwa na nyama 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 nyororo, mambo ya kwa mifupa weso supu ya kongolo.
Hey. Woo. Hey.